Maombolezo 5 sura ya 7. Maombolezo 5 sura ya 7 inasema baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, na sisi tumechukua maovu yao. Kwa hiyo kutokana na kile walifanya baba zetu, kutokana na dhambi waliofanya baba zetu, sisi tumechukua maovu yao. Na maovu mengine tulifanya sisi wenyewe. Lakini kitakachokusaidia ili utoke katika hayo maovu ni lazima uwe na maamuzi. Kwa hiyo laana ilianzia wapi? Ilianzia pale Adamu na Eva walipomkosea Mungu. Sema amen. Adamu na Eva walipomkosea nani? Mungu. Mwanzo 3:14. Mwanzo 3:14. Yaani leo lazima tuikatae laana. Sema amina. Anasema Bwana Mungu akamwambia nyoka. Mwanzo 3:14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Kwa hiyo nyoka akalaaniwa kwa sababu ya kuwadanganya Adamu na Eva. Sema amen. Kwa hiyo huwa hakuna laana isiyo na sababu. Ukiona pana laana, basi ujue kuna sababu. Kwa hiyo nyoka huyu alilaaniwa kwa sababu kulikuwa na sababu. Sema amina. Kwa hiyo akaambiwa kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Lakini mstari wa 15 anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Sasa inamaanisha nini? Laana inasababisha uadui. Haleluya. Laana inasababisha uadui. Laana ikiwepo popote unapokuwepo, chochote utakachokifanya wewe unakuwa adui. Kwa hiyo akasema nitaweka uadui. Kwa hiyo laana inasababisha uadui. Uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Na ndio maana tukimwona nyoka tunaponda nini? Yaani nikiona naponda mkia nitakushangaa kweli. Maana agizo linasema utamponda kichwa. Alafu anasema na uzao wa nyoka utauponda kisigino, uzao wa mwanamke. Kwa nini kisigino? Kisigino kwa sababu ndiko iliko safari. Ukiona mtu mambo hayaendi, ujue amepondwa kisigino. Kwa hiyo ukikimbilia dhambi, jua tayari umepondwa kisigino. Kwa hiyo uzao wa nyoka utauponda kisigino uzao wa mwanamke. Na ndio maana shetani mtoto akizaliwa anamuwahi. Sema anamuwahi. Halo. Sasa anamuwahi vipi? Mtoto akizaliwa, kitu cha kwanza wanachokichukua ni kile kitovu.
Kitovu anaweka kwenye zizi la ng'ombe. Zizi manake nini? Zizi manake ni gereza. Ng'ombe akiwekwa kwenye zizi haruhusiwi kwenda anakotaka. Ukienda popote ukirudi unamkuta. Ndio maana wengi ukimuuliza ukilala unaota wapi? Naota kule kijijini kwetu. Kwa hiyo wewe unakuwa unaishi Dar, lakini wewe kitovu kiko wapi? Iringa kule Makete. Maanake katika ulimwengu wa roho wameshakukamata. Sema amen. Na mtoto akizaliwa hicho kitovu mama mkwe ndio anakichukua. Mama mkwe usifanye mchezo, lakini sio hapa. Sema amen, sio hapa. Huyo mama mkwe asipochukua kitovu cha mjukuu, ndoa inavunjika. Ndoa inavunjika. Kwa nini anataka kitovu? Maana ndio kwenye asili ya mtoto. Watakisemea maneno pale, wanakikabidhi kwa bibi mwingine, tunaomba mumlinde mjukuu wenu. Sasa hivyo ndio vitu vya kupambana navyo. Mwambie Ibilisi, hata kama umechukua kitovu changu, mimi huwezi. Lakini hawaishii pale, lazima wakupe jina. Lazima wakupe jina. Kama ni binti watakupa jina la bibi. Kama ni mwanaume watakupa jina la baba. Sasa binti ukishapewa jina la bibi, bibi atakuita wewe mke mwenzangu. Yaani ukifika hapo kuhusu ndoa sahau. Kwa sababu bibi wewe ni mke mwenzie. Sema amen. Lakini baba atasema wewe mke wake. Hafanyi na wewe mapenzi, lakini kinywa kinaumba katika ulimwengu wa roho, wanakumiliki. Sasa ukifika, ukibahatika kuolewa ni neema, lakini ukiolewa hiyo ndoa ni misukosuko. Maana baba amechukua nafasi. Yaani binti utajipamba na lipstick. Sema lipstick. Na kiatu cha nyanyio uonekani. Baba amekufunika. Nashangaa mwingine ni mbaya ameolewa. Sema kumbe kuolewa sio sura, ni nguvu. Mwambie jirani yako kuolewa sio sura. Sema amen. Ni nguvu ya nani? Ya Mungu. Wewe unashangaa. Na hata huyo binti akifanikiwa kuolewa anapangiwa mtoto lazima atazaa mmoja tu, kwa sababu ni mke wa watu. Lakini akibahatika kuolewa, nini wanafanya? Watahakikisha huyo mwanaume aliyeolewa wanapiga uchumi. Si unajua mwanaume pesa, kwa hiyo anapiga asiwe na hela. Sasa wewe mama ndio unaanza kumlea mume, sema mimi sitaki hiki. Baba yuko nyumbani anaangalia TV, anabonyeza tu channel. Sema amen. Lakini wakiona vipi, wanampa kisukari akose nguvu za kiume.
Laana, naongelea laana. Sema amen. Kwa hiyo laana inasababisha uadui. Yaani kila unachofanya ni ugomvi. Yaani unakula kugongana. Yaani mpaka ule wewe jasho na mengine mengi. Na ukipewa jina la babu hivyo hivyo, babu atakuita kwa jina na bibi atakuita mume wangu. Kuoa ni kazi, na hata ukioa ndoa ina shida na mengine mengi. Sasa namaanisha nini? Namaanisha kwamba ukiwa katika hali hiyo, katika ulimwengu wa roho wewe ni mfungwa. Mfungwa ana sifa 3 mpaka 4. Sifa ya kwanza ya mfungwa, haruhusiwi kwenda anakotaka. Maana ana uniform na nyuma kuna askari. Mfungwa haruhusiwi kwenda anakotaka. Kwa hiyo kuna watu wanaishi lakini ni wafungwa. Utajuaje ni mfungwa? Mambo hayaendi. Sio kwamba huna akili, una akili na umesoma. Sikiliza, kusoma sio shida. Shida ni kuifanya hiyo elimu iwe hela. Kusoma sio shida. Shida ni kuifanya hiyo elimu iwe pesa. Wewe unaweza ukasoma lakini hakuna kufanikiwa, kwa sababu ugomvi wa shetani